Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naam, mtazamaji, ni siku nyingine tena. Huyu ni mwezi wa Ramadhani tukiendelea kufunga na leo ni chungu 10 subra au Ramadhani ikiendelea swaumu, na kwa ndugu zetu Wakristo nao wanamalizia malizia Kwaresma kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Mara baada ya mchezo wa jana Simba dhidi ya Raja Casablanca kule katika uwanja wa Mohamed wa tano, Simba wakapata kipigo cha mabao 3-1, the same ambapo hapa kwa Mkapa Simba alipigwa 3-0, lakini kule aliweza kujipapatua kwa ushindi wa bao 1 la nyumbani. Niko na James Samuel, leo nimekuja naye kufanya naye mahojiano, anipe tathmini yake kubwa kuhusiana na mchezo wa jana, maana kuna mengi yalizuka, lakini yeye kama mchambuzi, yeye kama professional mambo hayo hatanielezea. Je, watu walikuwa sahihi kumlaumu mtu au ni kweli? Twende. James, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Mzima kabisa.
Kwema kabisa.
Mambo yanasemaje?
Mungu anasaidia. Mungu anasaidia na tupo tunaendelea na shughuli za kila siku.
James, na imani jana uliangalia mchezo wa Simba na Raja Casablanca.
Yes, niliangalia kama sio jana basi ni leo alfajiri.
Na kama mchambuzi, kama mtu ambaye umebobea kwenye masuala ya mpira, naomba kwanza tathmini yako.
La, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa inawakutanisha mtu ambaye amefanikiwa kwa 100% kwenye kundi, au tunaweza tukasema 95%, kwa sababu kuna alama mbili alizipoteza wakati anacheza Uganda, dhidi ya mtu ambaye amefanikiwa kwa 50%. Kwa namba 1 na namba 2 wakikutana, siku zote unakuwa ni mchezo mzuri na ni mchezo wa kuvutia, na ndio maana uliona jana ilikuwa ni mechi ambayo Simba waheshimu Raja, wakajua ubora wa Raja uko wapi, na kwenye uwanja wa Mohamed wa tano Raja wao walikuwa wanahitaji heshima, heshima ya timu yao, heshima ya soka la Morocco, kwa maana ya kwamba wao sasa ndio wanaonekana wanafanya vizuri kwenye uga wa kimataifa, though Wydad naye yupo na ni bingwa mtetezi kama nitakuwa sijakosea. Anafanya vizuri pia. Kwa hiyo walichokuwa wanataka kukionyesha Raja Casablanca mbele ya umati ule wa mashabiki wao ilikuwa ni kile ambacho baadaye dakika 90 walikuwa wamekipata, kwamba kupata matokeo na kumaliza vizuri na confidence kwenye hatua ya makundi, ili kuangalia hiyo Jumatano watapangiwa na nani kwenda robo finali, ambaye atakuwa ni mshindi wa pili kwenye makundi mengine.
James, bila kupepesa macho, twende moja kwa moja. Jana na kwa leo gumzo limekuwa mashabiki wa Simba wanamlaumu sana beki wao Joash Onyango. Vipi kwa wewe upande wako?
Mpira ni mchezo ambao unaruhusu maoni, mpira ni mchezo wa makosa, na ili goli lifungwe basi lazima mistake zifanyike. Na ukiziangalia zilikuwa ni mistake za timu, kwa sababu mimi nasema za timu kwa sababu gani? Josh alikuwa anakutwa mwishoni kabisa kwenye eneo la 18. Baada ya yeye labda ndo Manula, lakini wapi walikotoka, wapi zilipigwa pasi, nani akufanya wajibu wake mpaka Josh anakuja kuweka. Lakini kwenye mpira ni hicho kitu ambacho kinaonekana zaidi ni kile ambacho kinaleta athari ya moja kwa moja. Kwa mistake ya Josh, labda kucheza mpira hivi, timing yake mbovu, kushindwa kunani akasababisha penalty. Hivyo ndo vitu ambavyo vinawafanya watu wengi labda wamuongelee yeye, lakini Josh amemuexpose kwenye timu nyingi za aina ya Raja, kama unaweza ukawa una kumbukumbu sahihi. Wana Simba wanapozungumza au mashabiki wakiamua kumzungumza yeye, ndio nature ya mpira wa miguu kwamba popote ambapo panatokea matokeo lazima kuwe na chanzo. Kwenye chanzo ni timu kushindwa kufanya vitu vyake kwa uhakika kwa wakati, kwa sababu kwanza ni system ya timu, alafu then ndo tunaenda kwenye makosa ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo unaiona system ya timu kuna wakati ilikuwa inayumba, ikapelekea mtu mmoja mmoja kufanya makosa, na ndio hapo ambapo Josh Amekuwa quoted na anazungumzwa, lakini mimi nikiangalia mechi Raja walikuwa bora. Kuna baadhi ya maeneo waliwalazimisha Simba kufanya makosa, na mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni muhanga wa kufanya hayo makosa alikuwa ni Joash Onyango, lakini hauwezi kusema Joash Onyango unateka team responsibility, iliyofanya makosa ni Simba.
Vipi kwa upande wa Saido? Pia mashabiki wanalalamika kwamba sio mchezaji ambaye anaweza kucheza dakika 90 pase.
Hayo ni maoni, ni view, yani hizo ni vitu ambavyo kila mtu atakuwa anatoa mawazo yake na maoni yake kwa sababu inaruhusiwa hivyo, lakini fitness level yake inaruhusu kufanya hivyo kwa mujibu wa mtu wa mwisho ambaye anachagua watu 11 wa kucheza ambaye ni coach Robertinho pamoja na technical staff yake. Wao waliona kwamba anastahili kufanya hivyo na anastahili kuvaa. Lakini kwa aina ya mchezo wa jana mwalimu alikuwa anahitaji hiyo balance ya watu ambao bila mpira watajaribu kupush na kukimbiza kwa kiwango kikubwa, lakini na baadhi ya watu ambao wakipata mpira wanaweza kuifanya timu itulie. Na Saido ni mmoja kati wa kitu wa hivyo, kwa sababu Raja ni bora, ndio inawezekana ukaja na tahadhari ukaamua kwenda kucheza kwa kuwakaba tu. Though kinachofuata ni nini pale ambapo unapata mpira? Kama unakosa watu ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa kutulia na mpira, watakuwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi, watakuwa na uwezo wa kudictate tempo. Kwa hiyo Aligambo kwa kuingiza hao, na mimi ukiangalia kwenye timu unamuona Chama na yeye ndio alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo vitendo. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anataka kubalance katika maeneo yote mawili ya mchezo. Timu inapokosa mpira awe na watu ambao wana uwezo wa kufanya ile pressing kwa kiwango kikubwa, lakini timu ikishakuwa na mpira, nani ambaye ana uwezo wa kudictate tempo, nani ambao wana uwezo wakajaribu kuifanya timu iende kwenye zile channels, whether ikiattack kutokea right side au ikiattack kutokea left side. Na Saido ni mzuri kwenye hivyo, na ndio maana ukiangalia kwenye muunganiko na mjumuisho wa kutengeneza magoli na kufunga, yeye ni miongoni mwa watu ambao wapo. Lakini ukirudi nyuma, kama jicho lako linaweza kuona zaidi kwa nje ya macho mawili ya kawaida, unaweza ukamuona namna ambavyo amekuwa akiinvolve kwenye build up, open plays, movements za team. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kupiga pasi, ni mtu ambaye ana uwezo wa kucut line za defense kwa kupiga through balls, ni mtu ambaye una uwezo ukawa na assurance ya kuanzia sekunde 5 mpaka 10 mpira kuwa miguuni kwa mtu. Unajua kikawaida wanasema ndani ya dakika 90 mchezaji anagusa mpira kwa mara ngapi? Ni mara chache sana. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine ambao wanakuwa na uwezo mkubwa wa kukaa na mpira na kuutunza, hao unasema ni exceptional. Mmoja wapo ni Saido. Kwa hiyo lawama zinakuja tu baada ya kwamba labda mambo yameenda vibaya na watu wamepata kile ambacho hawajakitarajia, lakini bila kumkosea heshima, mimi nakubaliana na mwalimu kwamba kuwa na timu yenye usawa, pale inapokuwa na mpira kuwa na watu wenye akili ya kuweza kuifanya timu icheze, na pale inapokosa mpira kuwa na watu ambao wana akili ya kukimbiza na kuziba mashimo kuhakikisha timu ifanye. Though Raja walikuwa kwenye quality ya juu sana, wakichagizwa na uwanja wao, tamanio likiwa ni kumaliza vizuri, wako nyumbani, wamefanya kila ambacho kinawezekana, wakapata hayo magoli matatu kwa kuwalazimisha Simba. So quality yao ilienda kuamua, na mwalimu licha ya kwamba alijitahidi kwa mbinu zake na kujitahidi kubato, tofauti na ilivyokuwa hata mechi hapa ya kwanza wakati Simba anafungwa na Raja hapa, uliona tofauti ilikuwa ni kubwa, lakini at least jana wajitahidi kustadi na kuja kufanya kitu, though mambo yakuwa vizuri zaidi. Yule aliyekuwa bora alikuwa anajua kabisa kwamba hawa waliniona hivi, wakija watanijua mimi niko hivi, lakini jana akaenda akaboresha zaidi, akapata kile ambacho alikiweza kukipata. Kikubwa ambacho Simba anatakiwa kukichukua ni kwamba timu ambayo ataenda kukutana nayo ni kariba ya Raja. Kwa hiyo kwenye makosa ambayo wameyafanya wanatakiwa wapunguze nini na wanatakiwa kuongeza nini ili waweze kuvuka kwenye hatua inayofuata.
Na ni imani yangu kwamba umeona yale makundi ya Super Cup jinsi yalivyopangwa. Kwa upande wa Simba ni klabu pekee ambayo inashiriki Super Cup. Umeona makundi?
Makundi ya Super Cup nimeyaona, na kwa sasa hivi mimi labda akili zaidi ya Simba, mawazo ya wanasimba na mashabiki na kila kitu ni robo ambayo iko mbele yao.
Sawa, tathmini ikoje? Wanaenda kukutana na timu kaliba kina Mamelodi, Esperance de Tunis. Simba kwa uwezo wao na jinsi wachezaji wao, vipi wanaweza kujipapatua kwa aina yoyote?
Nimetoka kukuambia hapo kwamba kipimo sahihi cha nani ambaye anaenda kukutana naye kwenye hizo nani ni wale first runner, yani watu wa kwanza kwenye makundi yao, ndio Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, hapa ametoka Raja Casablanca, lakini huko upande mwingine nadhani ni Wydad Casablanca. Kwa ukitazama unaona ni watu wa aina gani, Ni watu ambao wana kariba moja na Raja Casablanca. Kwa hiyo kwenye hiyo nyakati Simba pia ataingia kama timu ya pili, kwa sababu hao wote ambao wamemaliza top kwenye makundi yao ni timu ambazo ni bora. Lakini siku zote mimi huwa na kauli yangu, nasema hili ni kijinasibu kuwa bora, lazima nishindane na waliokuwa bora. Kwa hiyo ni kazi ya mwalimu Robert pamoja na benchi lake la ufundi kuanza kufanya maandalizi kwa kina. Hata pale ambapo utakuja kuambiwa leo unacheza na mtu fulani, tayari ushafanya scouting yako, kwa sababu katika group la timu nne inamaanisha ni watatu tu ndio utaenda kukutana nao, lakini huyu mmoja ambaye ni kinara wa kundi lako hauwezi kukutana naye. Kwa hiyo kwenye hao unaangalia ukanda wanaotoka, utaangalia aina ya soka wanaocheza, na pale katika wale ni mtu ambaye anatoka chini ya jangwa la Sahara ni Mamelodi Sundowns peke yake. Kwa hiyo kuna safari inawezekana ikawepo ya kwenda Loftus Cheek pale Pretoria. Je, haiwezekani hapo? Unaweza ukarudi tena Morocco. Haiwezekani hapo, unaweza ukaenda Tunisia. Kwa hiyo hizo ndio sehemu ambazo unatakiwa uende kufanya tathmini, lakini unaangalia na aina ya timu ambazo unaenda kukutana nazo. Ni timu za kariba gani? Ni timu za kariba ya Raja Casablanca. Ni timu ambazo zimewekeza sana. Ukisema kwamba wewe unataka kwenda kule, basi unatakiwa ubato na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kile ambacho kimefanyika mapema hii leo, Simba akapoteza kwenye timu ambayo ina ubora, achukue yale yaliyokuwa chanya na yale ambayo yalikuwa hasi aende akayafanyie kazi, kwa sababu mtu ambaye atakutana naye robo finali ni mtu wa kaliba ile ile ya Raja Casablanca.
Sawa, James, tukiachana na huko kidogo, mchezo siku ya Jumapili kuna mchezo kati ya Yanga na Englebert TP Mazembe. Kwa uchache labda nipe tathmini yako. Mchezo unaweza ukawa mgumu kama tofauti na ule wa Dar es Salaam.
Yes, ni mchezo mgumu. Mazembe atataka kuprove. Obvious, atataka kuprove, atataka kuonyesha kwamba though nimeshindwa kuvuka kwenda sehemu nyingine, lakini niko nyumbani na uwezo wa kutetea mazingira ya nyumbani. Na unajua club kama TP Mazembe, Pampile Mihayo kocha atakuwa anataka kwenda kumuonesha Moise pamoja na mashabiki kwamba licha ya kwamba tumekosea, lakini tuna uwezo wa kurudisha confidence ya timu yetu na tukaendelea kucheza ligi ya ndani ili kujiandaa kwa ajili ya mwakani. Lakini pool ya wachezaji wengi wa Mazembe inawezekana akafanya mabadiliko ya kikosi, lakini wale ambao watapata nafasi wakawa na njaa ya kutaka kuonyesha kwamba tunastahili kucheza. Tulikosa nafasi kwenye michezo iliyopita, lakini saa hizi ukitupa nafasi tunaweza kufanya kitu fulani. Unajua Mazembe ina utamaduni tofauti na timu nyingi. Mazembe ni klabu ambayo mimi naweza nikasema huwa inasajili idadi kubwa ya watu na wengi wanakuwa na uwezo, alafu inaenda kutumia wale watu wachache kama ambavyo labda mipango inatakiwa kuwa kwamba nitatumia idadi ya watu fulani ambao watakuwa na rotate ili nipate rhythm, nipate match fitness kwa wote, lakini pale ambapo nitajaribu kuingiza mtu mwingine naye atataka tena nafasi ya kwenda kuprove. Kwa hiyo Mazembe wakiwa kwao mchezo ni mgumu. Yanga anahitaji kuchukua alama ambazo zitamweka top mbele ya US Monastir, na yeye licha kwamba anacheza na wale Real Bamako. Ni mechi nzuri, lakini ni mechi ambayo Yanga yeye tayari ashavuka, lakini anatafuta malengo ya kumaliza top of the group ili apate mpinzani ambaye at least ana nafuu tofauti na kumaliza mtu wa pili alafu then upewe A-list team kwenye makundi mengine.
Kocha Nabi, kutokana na upana wa kikosi chake, ni sahihi labda akapumzisha baadhi ya wachezaji ambao wametoka timu ya taifa akaanzisha na kuamini hao wengine ambao walikuwepo?
Hiyo ni mipango ambayo inatokana na mwalimu, lakini kwa namna ambavyo ratiba zimekuwepo tayari kuna taarifa ya Aziz Ki kushindwa kuconnect usafiri wa moja kwa moja kuingia kule, lakini kuna taarifa pia za wachezaji baadhi kuwa na zile kadi tatu za njano, kwa hiyo watashindwa kucheza mechi. Obvious yatakuwa ni mabadiliko ya lazima. Goalkeeper lazima abadilike, Diarra ana kadi tatu za njano. AUCHO hatakuwepo licha kwamba ametoka kufanya kazi kubwa kwenye hizi mechi hapa. Mwalimu atamkosa, kwa hiyo atajaribu kuingiza watu wengine kwenye hiyo timu. Uzuri wa Yanga ni timu ambayo ina balance. Akitoka huyu atakuja huyu, though akitoka Diarra kuna kitu kinaweza kikaenda kubadilika sana, kwa sababu Diarra anawaofa Yanga vitu vingi. Ni mtu ambaye ana engage kwenye ule mchezo unavyoenda, tofauti na makipa wengine ambao wanao. Sio kwamba ni makipa wabaya, lakini kwenye involvement hiyo ni sifa ambayo Diarra anayo na wenyewe hawana. Nikisema involvement ni maana kwa nini? Kustadi mchezo na kuingia nje hata ya 18 kujaribu kuplay kutokea nyuma kwa timu yake. Ni mzuri kwenye miguu kama tunavyoona, ana uwezo wa kupiga pasi whether long au short. Hivyo ni vitu ambavyo ni sifa za ziada za golikipa ambazo makipa wengine wa Yanga hawana. Kwa hiyo ataingia let's say labda Metacha au Joora, lakini hawawezi kuwa kwenye Kuna kitu ambacho Yanga wataenda kuluzi hususan kwenye kuifanya timu icheze kutokea nyuma. Lakini kwa ubora, mfano kama Metacha ana ubora mkubwa kucheza mechi kama zile, sio mara yake ya kwanza, ashacheza na timu ya taifa ya Tanzania, ashacheza na Yanga hiyo hiyo kwenye michuano ya kimataifa. Na nakumbuka shirikisho ashawahi kuwavusha Yanga wakicheza kule, nadhani ilikuwa ni Botswana, yes, walikuwa ni Botswana, alikuwepo. Kwa hiyo pressure ya kucheza maeneo yale yatakuwepo. Though na mwalimu anaweza kuwa na machaguo ya kuingiza watu wengi, kwa sababu ukiangalia ratiba ni ngumu sana kwa upande wao. Kadri unavyozidi kufanikiwa ndivyo ambavyo unakutana na ugumu zaidi. Huu mwezi wa 4 kwa timu ambazo zimeingia robo finali ya michuano ya kimataifa wana michezo miwili inayofuata, lakini angalia huu ni mchezo wa mwisho wa makundi unachezwa tarehe 2 hiyo kesho. Hapo hapo wana robo finali, hapo hapo wana mechi za ligi wanatakiwa kuzicheza. Ni ngumu na zina pressure. Kwa hiyo mwalimu kwa squad aliyokuwa nayo atakuwa anafanya rotation, mimi na uhakika kwa asilimia kubwa.
Mara baada ya raundi ya hatua 16 bora kwa timu zetu mbili Simba na Yanga, nini maoni yako labda kuelekea robo nusu finali ambapo huko kunaonekana ni kugumu zaidi, wanaenda kukutana na timu kubwa na zenye ugumu na zenye wachezaji wenye hali kidogo?
Ni hatua kubwa kama hivyo tumezungumza kwa Simba kwamba atakutana na wewe mtu obvious atakuwa anaanza nyumbani afu ataenda kumaliza away, lakini kwa Yanga bado ana uwezo wa kupanga karata yake vizuri akaweza kumaliza top of the group ili apate ile faida ya kuanzia away kuja kumalizia nyumbani. Inawezekana, mimi huwa always naamini hivyo. Simba ajifunze tu kwamba tayari nishafanya mazoezi na Raja ambaye ni kariba ya hizo timu, nishazungumza, sitaki kurudia sana. Lakini na Yanga pia ameweza kuprove kwa kumfunga Monastir, ameweza kuprove kwa kumfunga Mazembe hapa. Ana uwezo wa kwenda kulazimisha matokeo ambayo yatamfanya awe kwenye nafasi nzuri ili ampate mpinzani ambaye hatusemi kwamba sio bora, lakini anaweza kuwa na aweni, lakini pia na ratiba itamfavor kwa sababu ataanzia nyumba, ataanzia away, atakuja kumalizia nyumbani akiwa amepata picha ya matokeo ambayo let's say labda margin ya goli moja, huku nikifunga hivi naweza nikanifavor, labda niende kwake nikalazimishe bila bila, au nikapate sare ya magoli nikija huku itanisaidia. Kwa hiyo ndio hesabu za mpira hizo.
James, asante sana.
Asante.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.